Refresh.
So moja kwa moja mpaka katika story kutoka nyumbani Tanzania tulizokuandalia, tupo na Damian Soul, and of course baada ya kufanya vizuri na ngoma yake aina ya Amapiano, ngoma ya Mapopo, ambapo baadaye pia alitoa na EP inayoitwa Mapopo EP, na ngoma zote humo kwenye EP ni Amapiano. So hapa tupo na Damian Soul akituelezea jinsi ilivyopatikana idea ya wimbo wa Mapopo ambayo imefanya vizuri sana sana sana, na lengo la yeye kutengeneza EP yenye nyimbo ya mahadhi ya Amapiano.
Mimi niliconnect na mshikaji kupitia mshikaji wangu ambaye yuko Uganda, one of the very great guitarists na ni singer pia na composer. Akisema nilikuwa na mshikaji wangu kutoka SA na chat, lakini I don't know, tumejikuta tumeingia tunakuongelea, yani kama yeye ndo aliniintroduce kwa mshikaji. And then jamaa akatokea kupenda sana kazi zangu, na zilikuwa sio za mapiano, ni sina piano hizi za ni penzi nini. Akaambia bana, huyu mshikaji huyu bana, mimi natamani nifanye naye kazi. Kwa hiyo jamaa akatuma alituma beat tatu. Nilivyosikia nikazisikiza ta ta ta, nikastick kwenye hiyo Mapopo. Zingine nikakaa nimezipotezea. Baadaye akatuma zingine mbili, zikawa tano. Zote za moto. Hasa kinga napagawa, lakini nimestick kwenye Mapopo. Nikaa naisikiliza tu almost kama wiki mbili naisikiliza, asifanye chochote. Siku moja nakumbuka nilikuwa naongea na mwanangu kwa mara ya kwanza. Mwanangu anaongea na mimi, nikamwambia hey, mambo? Akasema poa. Nilikuwa very inspired. Ndio ikaja Mapopo chorus usiku. Nikapata chorus usiku huo, nakumbuka ilikuwa masaa 7. And then siku nyingine nimekaa na tafakari tu safari zangu za Zanzibar. Nikakumbuka kuna siku nakumbuka sitaisahau, nilikuwa na njaa kinoma, naenda zangu kula mitaa Stone Town kwenye moja ya hoteli. Ilikuwa muda wa mchana, kwa hiyo azana zikawa zinalia, lakini kuna jamaa mmoja, mwamba mmoja alikuwa anawika sana, yani ulikuwa unaona sijui kitu gani kilimkuta siku, alikuwa analia sana. Mpaka mwenyewe nilikaa yani nilisimama baba, njaa ikanikata, nimewasha simu yangu na rekodi, imagine na rekodi azana. And then from there, assalamu alaikum salam. Na nikaangalia, sometimes unakutana na watu haters tu, watu wakujui. Nikasema natuma zangu salamu, yani kwamba kwenu wote ziwafikie salamu. Tena salimini salama, kwa sababu mimi ni mjumbe wa amani. Ndio maana yake assalamu alaikum, maana yake ni amani iwe juu na yenu. Yesu mwenyewe akasema amani iwe juu yenu. So peace be unto you, shalom au salamu alaikum. Ndio idea ikatokea yote hapo, Mapopo ikafanyika. Sasa nikakumbuka kwamba kuna bile zile beat zote kali na siwezi kukaa idle. Mimi mwanamuziki most of the time niko na chombo changu muda wote na compose. Nikasema hapana, hizi beat kali sana, ngoja mimi nizifanyie kazi. Mimi nikaa namsurprise mchizi, baada ya muda namtumia demo. Oh, what do you think about this? Anapagaza, yeah. Kaambia send me the vocals. Natuma vocals, baada ya muda fulani anatuma ngoma.
Lakini pia Damian Soul amewajibu wasanii ambao wanaponda wasanii wenzao wanaoimba miziki tofauti tofauti. Jana tulikuwa na hii topic pia kuhusiana na baadhi ya wasanii na watu pia tofauti tofauti wadau wa muziki ambao wanaona kwamba muziki wa Bongo Flava hautendewi haki au unapotea, na sasa hivi watu wengi wanaipromote na kushikilia sana miziki ambayo sio asili yetu. Sasa hapa Damian Soul akiwa miongoni mwa wasanii ambao wameshafanya kazi ya Amapiano, basi ana nini ambacho anaweza akazungumza kuhusiana na comments hizi au maoni haya ambayo yanatoka kwa watu tofauti tofauti?
Muziki ni connection tu. Sometimes watu wanavyofikiria kama muziki una hela, sometimes muziki huwa una hela kama watu wanavyofikiria. Muziki una mateso sana. Muda ambao watu wengine wanalala, wewe unakesha. Muda ambao watu wengine wanafanya hivi, wewe unajua ni mateso, lakini haiwezi kuwa mateso kama ni passion. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho you're very comfortable una flow nacho. Actually hiyo ndio inatakiwa iwe hivyo, kwa sababu hiyo inaonyesha kwamba industry inakuwa pia categories. Kusiwe tu na aina moja ya muziki, kusiwepo tu na bongo flavor, bongo flavor, kila mtoto anataka kufanya bongo flavor. No, let it be jazz. So mimi sio bongo flavor artist only, mi ni fusion artist. Kwa hiyo naweza kwenda bongo flavor. Usishangae kesho nimeimba taarabu kali kabisa, sababu hata ukisikiza record zangu kuanzia ya kwanza Hakuna Matata, ambayo ndo nyimbo iliniintroduce miaka takriban 10 imepita sasa, 10, 11. Nilikuwa kijana mdogo sana by that time, mdogo sana. Aya, ukisikiliza nyimbo ya mimi na Jinako Tudumishe, ni reggae, haijawahi kutokea reggae ile kwa aina yake, na sijawahi kurudia reggae. Ukiangalia ni Penzi Pendo 2 featuring Joh Makini, ni ina hip hop ndani yake, ina soul. So R&B and soul yenye hip hop. Haijawahi kutokea ngoma kama ile, haijawahi bro. Katika hiyo era ambazo R&B songs zinatoka, weka wasanii wako wote, alafu tafuta records by that time ya era yangu mimi, haijawahi kutokea ngoma kama ile. Na walijaribu kujaribu kuficha ficha, kwa sababu unapokuja when you are yani unapokuja heavy, people they start getting scared of you. Uiombi nafasi, unaichukua kwa nguvu. Na kuchukua nguvu sio kwa mabavu. Weka nguvu yako kwenye kazi, sukuma mchongo wako pale, ile art yako itasema. Hata sikuwa na budget yoyote mimi nimetoka kwenye industry bila support yoyote ya kusema sijui bana uncle au babako mjomba bana chukua basi hata laki hapa. No, mimi nimepiga unga unga mwana. Unajua world music ni yani ni mziki ambao hata Mchina, Muhindi, Mwarabu anaweza kufahamu. Ipo category ya world music, ndio category ambayo Burna Boy ameshinda. Secret iko hapo. Kwa hiyo ndio category ambayo wasanii wote wa Afrika wanao win Grammy ndio wanachukua. So if you wanna win Grammy, simple, invest katika world music, mziki ambao ukiimba tap hata mwenda sasa hapo mbona kama nasikia jazz, so hapo nasikia sijui, lakini bongo flavor kama bongo flavor ina limitation, ina mipaka yake. Lakini ukichukua hiyo bongo flavor ukachanganya na lingine huko bonyoko au sijui nani, unapata kitu kingine. Kwa dunia sasa hivi imekuwa ni dunia ya kuchanganya rangi, na ninapokuwa nachanganya hizo rangi, watu wanapata flavor ambazo ziko familiar na wao, but at the same time wanapata flavor tofauti.
Lakini pia Damian Soul ametuchana kwa nini anaficha mali zake anazomiliki, kwa mfano gari, nyumba na kadhalika. Ni msanii fulani ambao ukimwona kama vile iko simple nini, mtu fulani ambaye hana makeke, hana makashikashi sijui ya kuonesha magari, sijui manyumba, tofauti na ilivyo kwa wasanii tofauti tofauti. You know, mtu kishakuwa celebrity, watu wengi sana wanakuwa wanakutazamia wewe, you would inspire people kupitia labda mafanikio yako ambayo utakuwa unayaonesha. Lakini kwa Damian Soul imekuwa ni tofauti, japo tunajua kwamba unapiga mikwanja mirefu sana kwenye show zako za mahoteli ambazo unafanya na wazungu na kadhalika.
Hizi material things mi kwangu, yani bro, alafu mi sio hobi zangu magari, mi hobi zangu viwanja, real estate ndio hobi zangu. Kwa hiyo usije ukashangaa nikakwambia idadi ya viwanja familia yangu inayomiliki, sio baba yangu na mama yangu, mimi kama baba, mtoto wangu na mama yake. Yeah, kwa hiyo naona future iko huko zaidi. Hizi ni comfortability tu. Tena sometime yani na watu wengi wengine kama wanaangalia mimi natumiaga Uber. Na sio kwamba magari haina, ukiangalia hapo ndani mafuta yamejaa, lakini naweza kutumia Uber sababu sio kitu changu, sio vitu vinavyoni kereketa.
Hii ni push to start.
Hapana. Pengine baba yangu angekuwa Mkongo au ningeweza kuwa na mimi ningekuwa na mbwembwe nyingi kidogo, lakini I came from a very humble background and humble tribe. Mimi ni Mkara, Wakara hawana tabia hizo, wana tabia tofauti kidogo. Wako watu fulani wa low key, lakini they are very powerful people. Sinipimie kwa hivi vitu. Sasa kama namiliki mgodi, wewe unajua?
Ndo nakwambia unayefuata ni wewe mzee wetu. Hii ya mwaka gani?
Eh?
Hii ya mwaka gani?
Bro, mi sijui, mi nanunua tu kama unavyokula, nanunua karoti, nikijisikia nanunua kitu.
Magari unanunua kama unavyonunua karoti.
Kama karoti yani sio issue. Alafu pia naweza, yani wewe ndo unaenda kunicholesha mimi. Kama mchezi ya BM, lakini bila hivyo yani hamna mtu angeelewa. Unajua wanajua nimemiliki magari mangapi kabla hapo nimefika, hawajui.
Hawajui.
Kwa hiyo magari, alafu magari kwa sisi tumeona magari yakimilikiwa na babu zetu, sio baba.
Yani back in 70s, yani babu yako ana magari, sio moja, ana magari kapaki, TV nini, sio ishi. Kwa hiyo ukikua kwenye haya mazingira haikusumbui unapokuwa. Japokuwa unapokuwa unakuwa unaona kuna umuhimu wa kuwa navyo hivi vitu kwa sababu vinakupa comfortability tu. Yeah, lakini sio ndio maisha yako hapo, hapana.
Refresh.